Zanzibar. Afisa ustawi wa jamii kitengo cha malezi mbadala Ramazan Mohamed Ramazan amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itashirikiana na Jumuiya ya Kusaidia Watoto FASCO kwa maslahi mapana ya watoto. Tujiunge na Fakta Hamis kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa jumuiya ya kuwasaidia watoto wa familia FASCO uliofanyika viwanja vya Dimani wilaya ya Magharibi B Unguja, amesema watoto ni zawadi na ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo ni vyema taasisi mbalimbali na mashirika ya dini kushirikiana kwa pamoja ili kuwalinda watoto na vitendo vya udhalilishaji.
Kujali si jukumu la mtu mmoja au taasisi moja, bali ni jukumu letu sote kama wazazi, majirani, viongozi na kama binadamu wa kawaida. Nitoe rai kwa sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, taasisi za dini na jamii kwa ujumla kuunga mkono jitihada hizi za taasisi ya FASCO. Tunaahidi kama serikali kushirikiana nanyi katika kila hatua ya safari hii ya maendeleo kwa watoto wetu hapa Zanzibar.
Naye mlezi wa jumuiya ya FASCO Mumini Ali Juma amesema kuwepo kwa jumuiya hiyo kutasaidia kuwalinda watoto na kupunguza wimbi la vitendo vya udhalilishaji.
Mimi kama ni hakimu dhamana wa mahakama ya mkoa Mjini Magharibi, natamka rasmi kwamba niko pamoja bega kwa bega na FASCO kuhakikisha katika vikao vyangu vikubwa ambavyo nafika kuitangaza FASCO na kuhakikisha kwamba naipa kila kipaumbele kuweza kuonekana, kujulikana, kufahamika shughuli gani wanazozifanya katika jamii, ili FASCO iweze kupiga hatua na kuhakikisha lengo na mafanikio yanafikiwa ya kuwakomboa watoto na majanga haya.
Mapema akisoma risala Ashura Juma Bakari amesema licha ya mafanikio walioyapata, lakini pia wana ukosefu wa fedha za kuendesha ofisi pamoja na wadhamini ambao watawezesha kufanya kazi zao.
Pamoja na mafanikio ambayo tumeanza kuyapata, lakini jumuiya hii inakabiliwa na changamoto ambazo zikipatiwa ufumbuzi tutaweza kufanikisha malengo yetu. Baadhi ya changamoto hizo ni za ukosefu wa fedha za kuendeshea ofisi, ikiwa na uhaba wa vitendea kazi na usafiri, ushirikiano mdogo kwa wazazi tunaofuatilia matatizo ya watoto. Pia hatujapata wadhamini wa kusaidia uendeshaji wa jumuiya.
Jumuiya ya FASCO iliyopata usajili wake tarehe 30 Juni 2025 ina wanachama 35 ambapo lengo la kuanzishwa ni kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ili waweze kufikia lengo walilolikusudia.